Karibu Tuzo Online.
Sisi ambao bado tunajitafuta, kufungwa mbili na timu ile ambayo mziki wote ina kina Hakimi na kina Amrabat na kadhalika, sio jambo la kututia unyonge hata kidogo. Naona tu ni matokeo ya mpira, na kwa aina ya timu tuliyocheza nayo sio mabaya kivile.
Baadhi ya mashabiki wameshangazwa na mabadiliko ya kikosi makubwa ambayo walifanya leo, yamekuwa surprise, ikiwemo kuanza Kawawa, Samatta na Msuva kutokea benchi. Kwako ulikuwa surprise na maamuzi hayo?
No, sisi wengine ni washabiki wa mpira, wataalamu wa mpira wako kwenye benchi la ufundi pale na wakaamua kwamba hivi ndio inavyokuwa. Na hata ukiona sio kwamba boli lilikuwa litembei, boli limetembea mwanzoni vizuri kabisa, na kwa aina ya timu ambayo tulikuwa tunacheza nayo, kama ambavyo nimekuambia awali, usingetegemea Taifa Stars yetu hii icheze kwa kiwango hicho. Kwa hiyo mabadiliko yalinishangaza kama mpenzi wa mpira wa miguu, lakini kilichoonekana uwanjani kimenionyesha kwamba mimi ni mshabiki tu na mafundi wako kwenye benchi la ufundi ndo kazi yao.
Kundi letu timu zote zina alama tatu kasoro Kongo ndio hana alama yoyote. Kwa namna ambavyo timu yetu imecheza kwenye mechi mbili umeiona, unaona tuna nafasi ya kupambania kufuzu au tunashiriki bado kupata uzoefu?
Ba usiaim tu haya, kitakachotokea na kitokee tu, lakini tucheze mechi moja inayofuata, alafu tutajua mechi inayofuata baada ya hapo. Nafasi bado ipo na nikuhakikishie sisi tutafanya kila ambalo linawezekana liko ndani ya uwezo wetu ili kuhakikisha kwamba tunatumia uwezo wetu vizuri kupata nafasi hiyo, lakini si guarantee kitu chochote.
Naibu Waziri, wewe ni shabiki wa Manchester United, umemwona Amrabat leo akicheza hapo kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, ilikuwa ni furaha yako kwa kiasi gani? Lakini kitendo
Kwanza nimeacha kushabikia Manchester United toka walivyokataa kuwauzia Waarabu. Niulize swali lako.
swali langu ni kwamba kutokana na kitendo alichokifanya, japokuwa umesema umeacha kuishabikia, lakini bado ni mnazi wa timu hiyo, una comment gani kuhusiana na hilo?
Kama ambavyo nimejibu swali kuhusiana na matokeo haya na aina ya timu tuliyocheza nayo, kama ambavyo nilikuwa nimesema, una wachezaji wamecheza PSG pale, una wachezaji wanacheza Manchester United na sisi bado tunajitafuta. Kwa hivyo imenipa furaha kwamba wachezaji hao nimewaona katika dimba la Mkapa hapa na hawakutudhalilisha. Timu yetu imecheza vizuri, imepata matokeo iliyoyapata, japokuwa sio matokeo ya kufurahisha, lakini hayakuwa matokeo ya kudhalilisha.
Manchester United umehama, ipi inakupa furaha EPL?
Na mnaangalia mpira tu sasa hivi. Asanteni bwana.
Kwa hiyo tuwapongeze wachezaji. Tumecheza timu dhidi ya timu bora. Kumbukeni tumecheza na timu ambayo imefika nusu fainali ya kombe la dunia. Kwa hiyo vijana wamejitahidi sana. Mwalimu anaendelea kusuka kikosi chake, tumemuona. Amejaribu wachezaji wapya na wamefanya vizuri katika mchezo huu. Kwa hiyo tuna matumaini mechi zijazo tutakuwa tumejipanga vizuri zaidi.
Nafasi yetu katika kuwania kombe la dunia bado unaiona?
Bado naiona kwa sababu ndio kwanza tumeanza. Tumeshinda mmoja, tumepoteza mmoja. Kwa hiyo bado tuko kwenye nafasi nzuri sana.
Haikuwa matarajio kwa Watanzania kupata matokeo haya. Binafsi kwako amekuwa ngumu kiasi gani kupokea?
Kwenye mpira chochote kinatokea. Unapokwenda kwenye mpira chochote kinatokea. Kwa hiyo matokeo yoyote yatarajie. Yes.
Kilio cha Watanzania muda mrefu timu ya taifa kufanya vizuri. Tuna nafasi ya kwenda AFCON, inatafuta nafasi ya kwenda kombe la dunia, sio rahisi, lakini unapata picha gani kwa matokeo haya ambayo tumeyaona leo?
Napata picha nzuri sana tena chanya, kwa sababu timu inazidi kusukwa. Unapoona wachezaji wapya kwenye timu, ujue huo ndio uendelevu wenyewe. Kwa hiyo kwangu mimi na matumaini makubwa sana na timu hii.
Tusikae tamaa.
Naomba Watanzania tuendelee kuiamini hii timu. Asante.